Yo, boys and girls, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye YouTube. Shukrani sana kwa wale wote ambao umeendelea kuwepo hapa na tunashukuru sana kwa upendo wenu mkubwa. E bana, kuachwa au kuacha kusikia kwa wengine usiombe akukute ndugu yangu. Hayo ni maneno ya mwanamuziki wa kike wa Bongo Flava Helen George maarufu kama Ruby, ambaye kama unakumbuka katikati ya mwezi wa 8 mwaka 2019 zilisambaa tetesi za kuwa ameachana na mzazi mwenzake Kusa, na ikafikia hadi hatua akakanusha, lakini at the time being ikaja ikathibitika kuhusiana na wawili hao kuachana katika mchakato wao wa kimapenzi. So the stories zikawa zinaishia hapo. Ikafikia hadi hatua Kusa akatangaza of course masuala makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, waliimbiana track hapa na pale, ikiwa ni kama sehemu ya kutangaza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea hasa katika namna ya wawili hawa kuweza kuachana katika namna moja ama nyingine. Ruby alisema anaamini kuna watu wako na macho kuona mwenzao anaachana na mpenzi wake ili tu wamcheke na kuaminika kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanadhani kuachana ni rahisi rahisi, yani kuna watu wako macho kufurahia kile wanachokisikia ili wakuanike kwenye mitandao ya kijamii. So the stories zilikuwa hapo, na kama unakumbuka pia kila mmoja alipata nafasi ya kuweza kumzungumza Ruby katika namna ya kipekee zaidi kutokana na yeye kuweza kuachana na mzazi mwenzake kwa maana ya Kusa, kwa mujibu wa taga ambayo ilikuwa imechapishwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii for today. So hiyo ilikuwa ni track nyingine kubwa sana ambayo ilikuwa inamhusisha the one of the good artist pia kutokea Kibongo na mwita Ruby, na nikwambie tu moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Februari 5 mwaka 2020 alikuja na track yake mpya Naolewa. By the way, tunashukuru pia mrejesho ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu ulikuwa ni wimbo ambao licha ya kuwa sisi wanaume unatupa wakati mgumu kwa sababu ya title yake, lakini shughuli zingine hata wake zetu watatusaidia tu. Wimbo mkubwa huo ambao unagawanyika hata kwa remix, Ruby Naolewa produced by Fraga, ilionekana kufanya vizuri pia katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na ndio maana pia ilipita kwenye challenge mbalimbali ikiwa ni sehemu ya kuweza kupongeza sehemu ya kazi ya sanaa kutokea kwa Ruby. Sina makosa, hauna ubaya Ruby, one of the dadas ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Baadaye nitakuja nikwambie ujumbe wa Ruby katika msimu huu wa mwanamke, of course kwa maana ya kuelekea siku ya mama duniani. Lakini first of all naomba nikupe tag ambayo imenikutanisha mimi na wewe kupitia katika siku ya leo. Kupitia official Instagram account ya Ruby amechukua a short video ambayo ameimute sauti akiwa na official DJ wa msanii wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Harmonize Makonde Boy DJ7 Worldwide kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, video ambayo inamuonesha Ruby akiwa amekaa kwenye couch na mshikaji DJ7 Worldwide akiwa amekaa kwa chini pale, yani amekaa kwenye mapaja fulani hivi kwa chini, afu kama Ruby anakuwa anamsuka fulani hivi. Mara nyingi ni session ambayo huwa inakaa kwa dada au hata kaka ambao huwa na mitindo ile ya kusukana. Sasa katika video hiyo inaonekana wakiwa kwenye mazungumzo ambayo hayajajulikana mara moja ni mazungumzo ya namna gani kati ya Ruby pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa DJ7 Worldwide, alafu pembeni kuna mtu ambaye anaonekana kama kuwazungumzisha hivi ambaye hajajulikana moja kwa moja ni nani katika hiyo video. Ruby anaonekana kumshika kichwa DJ7 Worldwide, it's like kama alikuwa akitaka kumsuka hivi kwenye bridge ambayo alikuwa ameweka DJ7, alafu at the time Ruby anaonekana kama kumsukuma hivi, pengine kuna maneno ambayo yalizungumzwa ambayo yalionekana kama kumchekesha hivi Ruby akaonekana kama kumzungumza fulani hivi, yani akasema wewe nawe hebu lione bana, si ndio? So hii ni tag ambayo imeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tangu Ruby atangaze kuachana na Kusa hakuna taarifa rasmi ambayo ilikuwa inamhusisha Ruby kuweza kutoka kimapenzi, licha ya kuwa kuna muda Ruby alikuwa anahusisha kuweza kutoka na Juma Jux baada ya Jux pia naye kuweza kuachana na Vanessa Mdee. Najua utakuwa unazikumbuka vizuri sana hizo story, lakini kulikuwa hakuna taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa hapo, na DJ7 alikuwa anahusishwa sana kuweza kutoka kimapenzi na Lina Sanga, one of the finest artists pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwa ambao unaendelea kufuatilia. Sasa hii video imeibua comment na mijadala mbalimbali sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa anajaribu kuitathmini. Na katika namna ya kwanza zaidi ambayo watu wanaitathmini ni kwamba is like kama kuna kitu ambacho kinafanyika au tutarajia kukifanya kutokea kwa Ruby pamoja na DJ7 Worldwide kwa sababu ya wao wanaweza kuwa wanatajwa kuingia kwenye mahusiano kutokana na video ambayo Ruby ameichapisha ambayo haijaambatana na caption ya namna yoyote, licha kuwa ametupa nafasi ya kuweza kutoa mawazo yetu, is like kama to guess, kwa sababu mbongo mpe picha tu, yani mengine yote hayo anabaki kuyamaliza yeye na kuweza kutengeneza level ya summit katika kiwango kikubwa sana. So watu wanajiuliza kwamba inaweza ikawa ni tag nyingine ya utambulisho mpya kabisa wa masuala ya kimahusiano kati ya official DJ wa Harmonize, DJ7 Worldwide pamoja na Ruby katika mtandao wa kijamii ambao yeye ameweza kuchapisha katika eneo la data. Comment zimekuwa fupi fupi sana. Wengine wanasema is like kama yani Ruby mbona hajui hata kutreat vizuri, yani Mpapuki jamani, hata kama ndo short video du, ndo maana Kusah alikuwa kama watu wanaweka utani, yani ile kitendo cha kumsusia hivi, yani kama kumsukuma DJ7. Watu wanasema kwamba Ruby hajui ku treat, yani kumkea mtu bana. Huo si utani tu, huwezi jua ni maneno gani ambayo alikuwa anazungumzwa katika eneo hilo. So watu wanasema, wanauliza kwamba Ruby, hii ndio new couple in town, ni kwamba inaweza ikawa ni masuala mapya, masuala ya kimapenzi kati yako wewe pamoja na official DJ wa Harmonize kwa maana ya Kusah, ama inakuwaje? So DJ7 anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana, na ni dhahiri shahiri kwamba maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa hapo ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumza zaidi katika eneo moja. So you just come back, watu wakawa wanaendelea kumtagi Kusah kwamba oya, mwali wako tayari ameshapata chuma kingine huku ambacho kinaonekana kufanya hivyo. So hii ina zaidi ya eneo moja kuweza kuizungumza. Katika eneo jingine ambalo unaweza ukazungumza ni kwamba inaweza ikawa ni kazi nyingine mpya, kwa sababu DJ7 pia ni moja kati ya wana ambao anao sasa hivi ameanza kujihusisha na muziki. Kama unakumbuka kuna kazi yake ya sanaa ambayo ameibrace juzi kati hapa sokoni. So watu wanasema kwamba inaweza kuwa ni muunganiko mzuri wa Brace Ruby pamoja na vocal yake, akawa ametengeneza kitu kingine pamoja na DJ7. That's how hapo kwenye location ambayo si rahisi kuweza kuizungumzia nini ambacho kilikuwa kinamaanishwa, lakini ni rahisi kuweza kuzungumza kwa kutoa taswira ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa katika eneo hilo. So I love you so much Ruby, anaitwa C Shares akiwa amecomment katika eneo hilo bila caption, watu kama hawaelewi, lakini kwenye comment section comment nyingi zinaonesha kuwa kuelekeza kuwa ni kama watu wanataka kutambulishwa katika eneo la kwamba DJ7 ni mwana ambaye sasa hivi ndiye ambaye anaonekana kumiliki Ruby Ake, kwa mujibu wa tag ambazo zimekuwa zinachapishwa kwenye comment katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Ruby. So ni maneno ambayo yamekuwepo sana, alafu ujue Ruby wanasema yuko na msukuma DJ, so inakuwa ni vitu kama hivyo. Ruby mwili wake umechanganya sana yani, hapa Juma mara kule si nini na nini na nini, mambo ni mengi sana. So watu wanajaribu kuangalia go on girl hit after hit, so ni vitu vya kuweza kusubiri na kuweza kupata confirmation, lakini hii inaongea katika zaidi ya eneo moja. Toto kaja acha kunyonya, mambo mengine mazuri kabisa ambayo yanaendelea kuwepo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutoka Kibongo Bongo.